Hai watoto wa Mungu, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Almighty Living God. Na furaha tena ndani ya moyo wangu, yaani nafurahia kupatana nanyi mara nyingine muda huu wa kipekee Mungu ametupa. Tumshukuru kwanza kwa pamoja. Mungu wetu na mfalme mwenye uwezo, Mungu mwenye utukufu, na kushukuru waswa na wakati huu Bwana umeona ni wa kipekee. Mungu, tukiwa mbele zako, tukiwa tumenyenyekea, utupe neema yako zaidi, tukiendelea na kusikiza neno lako lililo la kweli, linalotuweka huru tunapolielewa. Asanti kwa kuwa Roho Mtakatifu Yesu Kristo ambaye ni mwalimu, tuko pamoja wakati huu, katika huu wakati umetubariki nao. Tunakushukuru, pokea sifa, heshima na mamlaka ni kwako Jehova. Wewe ni mwema na uhimidiwe katika jina la Yesu Kristo. Twashukuru. Amen. Amen. Habari zenu tena, najua mwazima. Niko na furaha kabisa tele moyoni kupatana nanyi tena, ndugu zangu katika Kristo. Tuendelee na kujua ukweli, ukweli ambayo unatuweka huru katika maisha yetu ya kila siku karibu na Mungu. Haleluya. Nashukuru sana na Mungu atatuelekeza zaidi kwa yale anataka tuyaelewe siku ya leo. So karibu kwa somo letu siku ya leo, na ujisikie huru. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ni msaidizi, atakusaidia vile amenisaidia. Sisi zote tuko sawasawa mbele za Mwenyezi Mungu. Basi na tuanze. Our topic today ama our headline inasema neema hii kwa imani ni kipendeleo na pia ni kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Unaposikia hayo, unasikia amani moyoni. Unaposikia jambo kama hilo na lieleweke katika akili zako ama katika ubongo wako, unasikia amani moyoni. So neema hii kwa imani ni kipendeleo na pia ni kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wacha tuone Mungu angependa tujue nini siku ya leo. Tuanzie na kitabu ya Numbers ama Hesabu 14, 18. Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatilisha wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Tuendelee kuelewa zaidi. The Lord is long-suffering and abundant in mercy, forgiving iniquity and transgression, but he by no means clear the guilty Visit the iniquity of the fathers on the children to the third and fourth generation. So hii sababu inaonekana zaidi kumkaribia Mungu anatusaidia kusimama na kuwa wajasiri mbele ya mambo yanayotupata kutokana na vizazi ama generation. So ndio amesema yeye ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote. Ndio na wahimiza hapo kila wakati, wewe hujampokea Yesu Kristo, mpokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kurekebisha uhusiano wako na ukaribu na Mungu aliyekuumba. So tuangalie katika Genesis 22, the book of Genesis 22, Mwanzo 22 18. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Neno linaendelea na kutuongeresha, linakuongeresha, linaniongeresha. In your seed all the nation of the earth shall be blessed because you have obeyed my voice. That voice is from God. Hiyo ni sauti imetokana na Mwenyezi Mungu. So tuendelee kujua zaidi. In John 3:16, kama jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu kisha akamtoa mwanawe wa pekee ili yeyote amwaminie akapate uzima wa milele. So kumbuka our headline, neema hii kwa imani ni kipendeleo na pia ni kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. In the beginning about the word. So tuangalie John 1 from verse 1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Huyu ni Yesu Kristo anayeongelewa hapa, aliyekuja kutuokoa. Ndio neno imemalizia pale na kusema chapter 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. So unapompokea Yesu Kristo huko unapata nuru. Ndio sababu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Haya, tuangalie katika John 1 verse 4. John 1:14, sorry. John 1:14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. And the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. We continue understanding about this great grace. Hii neema kubwa hivi Mwenyezi Mungu ametupa mimi na wewe.
Tuingie katika kitabu ya 2 Corinthians 5:21. 5:21 anasema, yeye aliye jua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, mimi na wewe, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Unasikia upendo huu ni wa kipekee. Hiki ni kipendeleo. Okay. For he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. Through Jesus Christ, you have righteousness. So tuendelee na 2 Corinthians 5:18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliye tupatanisha sisi nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Tuendelee na kupata 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. So hauna la kukataa Yesu Kristo, hauna jambo lolote unaweza simamisha kumkataa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. So ni vizuri ukuwe makini sana unaposikia habari njema na kuipokea na kuifanyia kazi, maana hakuna sababu yoyote unaweza simamisha mbele za Mungu. Tumalizie kwa kitabu ya Galatians 3, Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. So, sio vizuri ubebe huo msalaba ujifanye wewe ni Yesu na ufikirie vile kama vile tunaonanga unaweza pigiliwa misumari kwa huo msalaba. Wewe unatafuta laana kulingana na neno hili la siku ya leo, kulingana na hili neno la siku ya leo, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. So tuendelee na kujifunza zaidi na verse 15. Ndugu zangu, let us go 16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wake, yaani Kristo. Now to Abraham and his seed were the promises made. He does not say, and to seeds as of many, But as of one, and to your seed, who is Christ. So Mungu atusaidie sana kwa kuendelea kufanyia kazi. Wewe umepata wokovu katika Kristo, fanyia huo wokovu kazi. Tafuta Yesu alifanya nini, na wewe uchukue huo mfano uweke kwa matendo yako ya kila siku. Na wale hawajampokea, tafuta Yesu Kristo. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na tushukuru Mwenyezi Mungu. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti kwa neema hii ya kipekee ambayo ni kipendeleo. Hatukufaa mbele zako, lakini kupitia mwanao we Yesu Kristo aliyekuja kutukomboa sisi. Mungu wetu, tumedhibitika mbele zako, tunaweza pata kibali. Mungu wetu ni asanti, tudumishe katika huu wokovu. Wenye hajampokea huyu Yesu, Mungu wape nguvu na neema yako iwafunike, waweze kutamani huu upendo wa kipekee ulio kipendeleo kwetu. Tunakushukuru wewe mwema na wewe mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo tunasema asanti. Amen. God bless you so much, and all of you, may God keep you in touch of these teachings and do it in action. Uingie katika matendo. Hallelujah.